Kwanza jitambulishe katika TV zetu hizi za Shamsuddin TV kwa yule ambaye alikuwa hakufahamu sasa akujue na ajue unaishi wapi, unaitwa nani, unapatikana wapi, na katika mashindano haya umefaulu au imekuwaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Ndikumana Djuma, nilisomea Kibenga na hivi ndio penye niko, lakini penye naishi ni Bwiza.
Naam. Naam. Unapatikana Kibenga na lakini hivi kwa huyu muda unaishi Bwiza. Umekuwa mshiriki wa ngapi katika mashindano haya, na hii sehemu ambayo umeipata kweli ulikuwa unaitegemea? Maana yake umeshindana na washindani ambao ni wakubwa. Idrisa Nishimwe amefanya vizuri Tanzania, umeshindana na Irakoze Hassan ambaye amefanya vizuri sana huko Dubai, umeshindana na Sauda Nima ambaye amefanya Zanzibar. Hivi ulikuwa unategemea haya matunda ambayo umeyapata, na vipi yamekuridhisha haya matunda au ulikuwa na sehemu nyingine nzuri zaidi ya hii?
Hapana, kwa kweli nilikuwa sitegemei kama nitatoka wa pili.
Naam.
Nimefurahi sana.
Naam.
Natamani mwaka kesho nitoke wa kwanza inshallah.
Naam, inshallah. Ni kitita cha kulingana aje umeweza kuzipatia katika msabaka huyu? Ni pesa kulingana aje?
Nimepata pesa 2,100,000 za kushiriki.
Naam. Kuna pesa ya kuzidi hii katika msabaka umeshawahi kufaulu ukapata kama hii?
Hapana.
Msabaka wangapi sasa unashiriki?
Huyo kawaida nishashiriki misabaka mingi hapa Burundi.
Naam.
Sasa nikahesabia lakini mingi.
Na hiyo yote ulikuwa unafanya kwa juzu ngapi ngapi?
Kawaida mimi nimeanzaga na juzu 15 nikafuatisha 30 kila siku, ikakuwa kawaida yangu kufanya juzu 30.
Naam. Naam. 30. Lakini mwaka jana hatukukuona katika msabaka huu wa An-Nusra TV.
Mwaka jana nilikuwa nilitoka watano, alhamdulillah.
Naam. Na huu mwaka umetoka wa pili. Neno limoja sasa kwa kila ambaye anatufuata katika Shamsuddin TV na kwa yoyote ambaye anamuona Juma, neno moja kwake, na kwa ustadhi pia amekuhifadhisha Qur'ani, na kwa kila yoyote ambaye anakuona hapo,
Kwa kweli
unamwambia nini?
Ustazi alituhifadhia Qur'ani, naomba endelee. Na ni vizuri kweli. Ni vizuri.
Shukrani zako za dhati sana unazipeleka kwa kina nani hasa? Shukrani zako unazipeleka kwa nani?
Asasa kwa maustazi tu alitufundisha na majaji walitusikiliza Qur'ani. Naam.
Naam, insha Allah. Huyu ndio ambaye alikuwa mshiriki ama mshindi wa pili wa mashindano makubwa ambayo imefanyika katika viwanja hivi vya Markaz. Bwana Juma ameondoka na kitita chake cha milioni 2 pesa taslim za Marundi, tofauti na mwaka jana ambapo alikuwa mshindi wa tano. Hivyo hii ndiyo mashindano ambayo yalikuwa hapa katika nchini Burundi, jijini Bujumbura, msimu wa 4. Tutaraji kuona mazuri mengi katika mashindano haya kama ambavyo imeahidiwa hapo ndani. Kuna Sheikh Nuruddin Kishki ametoa pesa taslim za madala 1000 na ameahidi mshindi wa kwanza mwaka kesho pesa kabisa za mshindi milioni 10 ziko juu ya vichwa vyao. Allah akulipe Sheikh wetu Sheikh Juma, Allah akuhifadhi kama alivyohifadhi kitabu chake, Allah akulipe mengi mazuri hapa duniani na kesho akhira. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.